Mapokezi ya mwili na mwalimu na mwanablogi aliyefariki mikononi mwa polisi Albert Ojwang nyumbani kwao Homa Bay yaligeuka na kuwa vurugu baada ya maelfu ya vijana waliokuwa wamejitokeza kuulaki mwili huo kukishambulia kituo cha polisi cha Mawego na kukiteketeza. Wakifanya hivyo kwa misingi kuwa ndicho kituo cha kwanza alikofikishwa baada ya kukamatwa na maafisa wa DCI nyumbani kwao. Na kama anavyoripoti Bramwell Bwire ni kwamba marehemu Ojwang anatarajiwa kuzikwa hapo kesho Ijumaa, huku hali ya taharuki ikiendelea kusakama kijiji chao cha Nyawango kabla ya mazishi hayo.
Kilichoanza kama mapokezi ya huzuni ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang kiligeuka haraka na kuwa mandhari ya vurugu na uharibifu, ishara ya ghadhabu dhidi ya serikali ambayo waombolezaji wanasema ilimsaliti mmoja wao. Soko la Lida Homa Bay lilijaa si vumbi tu iliyotokana na nyayo za waombolezaji, bali huzuni, ghadhabu na kumbukumbu kumhusu marehemu Ojwang aliyepoteza maisha yake mikononi mwa polisi. Umati wa waombolezaji, wengi wao wakiwa vijana, walibeba jeneza lake juu kwa juu mabegani, wakiimba nyimbo za maombolezo na mapambano, sauti zao zikipanda na kushuka kwa midundo ya huzuni. Safari ya kuelekea kituo cha polisi cha Mawego ilianza kwa nyimbo za majonzi, lakini ikageuka kuwa chuki ya wazi. Mawe yalirushwa, madirisha yakavunjwa, kuta za kituo cha polisi ambazo zamani zilikuwa ishara ya mamlaka zilibomolewa na wimbi la hasira, na kwa muda mfupi tu kituo kilikuwa kimewashwa moto, miale ya moto ikipaa juu, huku moshi mweusi ukifuka, ishara ya watu waliosukumwa hadi mwisho wa uvumilivu wao. Maandamano haya hayakuishia hapa. Waombolezaji waliogeuka kuwa waandamanaji walifululiza hadi nyumbani kwao Ojwang, kijiji cha Nyawango. Njiani, wafanyabiashara walifunga maduka kwa haraka, mitaa ikabaki mitupu, huku hofu ikitanda. Shule ya msingi ya Nyawango inatarajiwa kuwa mwenyeji wa maelfu ya waombolezaji wakati wa mazishi ya Ojwang yaliyoratibiwa kufanyika kesho Ijumaa. Lakini hali ya taharuki bado imetanda, huku hofu ya machafuko zaidi yakiogopewa kwenye hafla hiyo ya mazishi. Ojwang atazikwa Ijumaa, japo maswali yanayozunguka kifo chake na hasira iliyochochewa baadaye bado hayajazikwa. Bramwell Bwire, KTN, Mawego, Homa Bay.
Tukitoka Homa Bay tuelekee mahakamani ambapo Mahakama Kuu imewaamuru polisi kutomkamata